Maisha magumu haya, dunia tambara mbovu, ya leo yashindikana, ya kesho hujui. Kwa udi na uvumba, mateso na yakumba, jua likitua. Taka navua, pesa nazivuna, ndoto zatimia, ila mi najua, najua kesho nitakuwa poa, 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 poa. Through my struggles nitatoboa, toboa, toboa, toboa.
Baba, si umerauka leo? Kwani unakimbilia wapi?
Habari ya asubuhi mama. Hata sitakuuliza ulilalaje. Juu unaonekana uko na furaha sana.
Acha maneno mengi, niambie unakimbilia wapi?
Hosi, nataka nione daktari.
Ala, kwani mkono inauma?
Ah, hapana mama. Huu ni mkono sahii naeza move bila pain. Nataka niende huko ni resume kazi yangu haraka iwezekanavyo.
Kwani huendi kwa mama Zawadi tena? Ama amekufuta? Huyo mama si mtu mzuri.
Hapana. Naraukia hosi kwanza, ndo niende huko. Unajua niko na kamaa, so kazi itakuwa haraka. Wait. Niliamka kukamua, nikapata chai ishapikwa. Kwani leo ulirauka mapema aje?
Si mimi, ni dadi.
Ati nani? Daddy. Eh.
Na siyo peke yake. Leo yeye ndiye amepeleka Cindy hadi shuleni na akarudi.
Hii silabasi inaenda mbio sana. Daddy amepeleka Cindy shule. Lakini najua amemwachia kwa fence. Juu daddy hawezi ingia.
Hii ni kuonyesha dadi alifika hadi ofisini.
School fees ya Cindy imelipwa yote.
Yule sponsor wake alilipa school fees yote ya hii term.
Thank God. I just hope he change ikuwe permanent. Haki Mungu, nitashukuru.
Amen, amen. Guess sahi yako wapi? We maliza nitakuonyesha.
Nishamaliza. Mom, ni nini tena? Mbona unakaa worried?
Nilimwacha tu hapa akifagia boma ya ng'ombe. Ama
Ah, ah, hapana mom. After kufanya hii kazi yote. Na plus, si jana alikupromise. Ai, sidhani. Mom, relax tu.
Sasa anaweza kuwa ameenda wapi mapema yote.
Asante sana bwana. Ah, sawa sawa. We.
Hey, da, acha nikusaidie.
Oh. Ni kazito, shika vizuri. We, nilikuwa nimeendea viazi. Usikose stock ya kuuza.
Baba Josh, umetoa wapi pesa za kununua viazi?
Hiyo sijali. Nilikuwa na pesa kidogo tu mahali. Na kabla sijasahau, nimepatana na bwana chifu kwa barabarani.
Ala, Chifu amerudi.
Alikuwa kwa gari ya mdosi wa Josh.
Mandi.
Mandi.
Chifu na Mandi pamoja. Hii, hapo na sense danger.
Na amesisitiza kwamba usikose kwenda kwa ofisi yake leo.
Mimi na chief tunaulizana nini?
Dad. Mam. Si mwache mi niende juu nimechelewa. Alafu pia sitaki kuweka kamaa sana.
We enda na ukue careful.
Sawa. Alafu dad, usiende huko juu tena.
Nyi kuna kitu mnanificha.
We wachana na mambo ya Josh. Kwanza jana alikuwa ameniambia tukikuja atanisaidia kukuomba pole. Lakini tulikuja yeye akasahau na akaingia kwa chakula. Huyu wachana na yeye.
Tutaonana.
Sawa.
Mam, bye.
Matilda, si sasa naweza pata kachai kidogo nikunywe?
Chai iko. Twende ukunywe chai.
Nikusaidie? Oh, sawa.
Hey, Doc, si umechoka mapema sana?
Really? I've been going through this file since morning. Na haziishi. Naona bado unaingia na zingine.
Bado ni asubuhi mapema sana kuchoka. Plus, side 2 ndio tumeanza. Besides, sijaleta files peke yake. Hujaona chai?
Thanks, Lily. Hizi ndio records zote uliachiwa na Mira ya wale wagonjwa wanafaa kuhudumia.
Yes, all 17 of them.
They're supposed to be 19. We lost two. When?
Leo asubuhi nilipigiwa simu niende niangalie kwamba wamezidiwa, but by the time I got there walikuwa wameenda.
Itabidi nimwambie chief at least watoe kwa list ya wale kusaidiwa na serikali. By the way, have you checked on the patient in ward 5?
Florence already did. Mimi saizi ndo naingia. And by the way, Josh is outside. Should I show him in?
He finally decided to show up. Where has he been all this time?
Hiyo swali siwezi jibu. Let me go get him.
Lily,
Yes, Doc?
I need you to take this job very seriously. It needs a lot of sacrifices. Majority ya wagonjwa ni wakongwe na sometimes husumbua. So I want you to be patient and make sure wanapata ile treatment wana deserve, sawa?
Sawa daktari, naelewa.
Alafu nitaongea na chief, at least upewe ka travel allowance kila siku. Alafu tena nimwambie uende sasa umechukua hiyo kazi, sawa?
Asante sana daktari. Josh, Doc amesema unaweza enda kumwona.
Sawa, asante.
Ah, Josh, have a seat.
Doc. Doc, first of all, I'm very sorry.
You should be. Hii ni kazi kama zingine. If you know you're not ready, si useme tu.
Pole sana Doc. Najua nimekuwa nikineglect duty zangu, lakini ni venye nimekuwa nimeshikana hiyo side ingine.
Umekuja na kama.
Kama sikumpata ile place tulikuwa tumeagree kumeet, but niko sure ako kwa njia anakuja.
Josh, unafaa kujua kubalance hizi vitu. Imagine mgeni amekuja hapa saizi. Apate nyasi haijafyekwa, takataka imejaa. Huoni kiniharibia?
I'm very sorry, Doc. I promise haitajirudia tena. Nitafanya kazi venye tuliagree.
3 days per week.
Yes, Monday, Wednesday and Friday.
Sawa. Twende. Josh, najua unatafuta pesa, lakini bila mpangilio utapoteza kwote. Enda zungumza na mkubwa wako. Mwambie zile siku utakuwa huko na zile siku hautakuwa. At least to avoid this confusion.
Sawa, nitafanya hivyo.
Sawa, enda pale kwa store, kila kitu unahitaji kwa huko. Sawa?
Sawa Doc.
See you later.
Asante.
Lily, umenipatia file zote zenye nafaa kupeleka kwa chief?
Documents zote ziko kwa hiyo file. Unaondoka?
Yes, nafaa kuenda kumwona chief. Unajua ni end month na hiyo file ndio inahitaji ku prepare budget. Umekunywa chai?
Ah, bado nilikuwa nataka kwanza kumalizana na hii.
Please hurry up mu attend to those patients. Msikizubai tu hapa mnakunywa chai.
Ni vile nangoja Flora kuja ni release.
Na nisipate hakuna mtu reception ati mko huko ndani mnapiga story.
Hawa.
Then ambia daktari nimetoka. Kukikuwa na emergency anipigie. Sawa.
Sawa.
And by the way, unaenda kuona gonjwa leo?
Later in the afternoon.
Sawa. Lakini usitoke kabla nirudi.
Sawa.
And make sure Josh amepewa lunch. Sawa.
Sawa, doc.
Gunduu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini wananiita gunduu wa kitaa. Wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita, nitaja kuomoka nishike.
Kama ni mteja. Kama ni mteja. Just hope ako sawa. Ah, Lili, ulijuaje niko njaa?
Wewe mbona hukwenda kuchukua chai?
Ah, si wananileteanga huku.
Unajua umekuwa away for some time na wapishi hawako, wewe umerudi, so unafaa unajipeleka kitchen unachukua. Na kama ako wapi?
Hata ndo nimepata nilikuwa nampigia. Ni mteja tena.
Hey. Haya basi jioni nitatry nikitokea niende nimwangalie, but in the meantime you enjoy your breakfast na ikifika lunch time usisahau kuendea food. Sawa?
Sawa.
Haya, see you later.
Thank you.
Ah, karibu sana.
Asante. Habari yako bwana Chief?
Mzuri mzuri. Karibu.
Asante.
Hata alikuwa nakusubiri wewe.
Sielewi mbona ulikuwa unanitafuta Chief. Ama ni kuhusu
Si maswala ya Josh. Hili swala linakuhusu wewe Matilda. Ndio maana nikakuhitaji wewe. Sawa?
Chief? Kuna kitu nimekosea?
Hapa kuna kesi. Na hiyo kesi inakuhusu wewe. Mande amekuja hapa akakushtaki kwamba wewe umemteka nyara mtoto wake Zawadi. Unalifahamu swala hilo?
Chief, unanijua vizuri sana. Kwa hiki kijiji sijaikosea mtu yoyote. Hata hii yenye unasema si ukweli.
Lakini Mandi yes alikuja paka pale shopping center. Eh? Na akakueleza kila kitu kuhusu Zawadi na akakuonyesha paka picha. Zawadi uko naye nyumbani na ukasema hujui.
Zawadi aliniambia Mandi amekuwa akimpiga na kumtesa, na sikutaka kumwambia juu ningejua angemuumiza.
Wajua, ngoja nikwambie, walikuwako hapa Zawadi, Mandi, na Zawadi mwenyewe akatamka kwamba hana shida yoyote, yuko sawa kabisa. Kwa nini unapenda kujiwekea mzigo ambao sio wako wewe?
Chief, mimi na hii roho yangu mzuri, kuna siku itaniweka kwa shida.
Ishakutia kwenye shida kwa sababu Mandi amefungua kesi kukuhusu wewe. Itabidi umtafute, umwombe msamaha.
Chief, kuna vile tunaweza suluhisha hii maneno bila kuhusisha serikali.
Serikali ikifika hapa, mimi ni serikali tayari, ama una habari hiyo? Ha? Wewe mtafute Mandi, umuombe msamaha, akikubali ni sawa. Nafikiri umenielewa.
Sawa Chief, wacha niende kumwona tu saa hii.
Umtafute, lakini sasa hayupo. Sasa amekwenda mjini kumwangalia mumewe kidogo ajisikie vizuri. Kwa hivyo akirudi, nisikize vizuri, akirudi muombe msamaha. Akikubali ni sawa.
Ni sawa Chief, akirudi nitamwomba msamaha.
Na usisahau.
Sitasahau.
Iza kwenu.
Hebu Maseri. Hodi, kuna mtu hapa?
Oh, daktari.
Chief.
Hebu ingia mlango wako, ingia.
Oh, sawa sana.
Karibu, karibu, karibu keti.
Asante, asante. Hata nilikuwa nimekuja tu kukuletea hii file
Oh. Oh. Kwa hiyo tumepoteza watu wawili.
leo asubuhi.
Na Mira alikuwa amefanya kazi nzuri sana. Alishughulikia wagonjwa vizuri sana wawili wawili, yani mpaka wakawa sawa. Alikuwa na kazi nzuri sana.
Lakini sasa Mira hayuko sasa, hizi Lili ndiye atakuwa anafanyia hiyo kazi.
Kwa hiyo amefutwa kazi.
Hapana, ako leave. Bwana Chief, nilikuwa nataka kukuomba kama unaweza angazia hii maneno ya transport allowance.
Ndio.
Unajua kuzunguka kijiji on foot si rahisi, especially kama kunanyesha.
Ni kweli umezungumza swala zuri sana, lakini unajua ulikuwa nimechelewa sana kuwasilisha hii bill kwa serikali. Lakini hivi ninavyokuambia nitafanya hivyo mwezi huu, usijali.
Thank you very much. Najua ni kidogo lakini atashukuru.
Kwa hiyo total budget ya hii month ni 35K.
Yes.
Okay, so itabidi kuna patients wawili niwaongezee hapo na Lili itabidi aongezewe kazi.
I actually talked to her before coming. I think she's equal to the task.
Na kweli kuhusu hii kesi ya Linda ni vipi, anaendeleaje huyu ambaye alivamiwa na mamba?
Chief, Linda alidisappear without any trace. Ni kama aliogopa mambo akirudi atamaliza chenye alianza.
Inaeleweka nayo?
By the way, Chief, hii kesi ya mambo iliendaje? Juu nakumbuka ulienda mjini kufuatilia maneno.
Ndiyo, ni kweli nimefuatilia hii maneno, lakini bado tunamtafuta kwa sababu huu mamba, kwa sababu sahii sijajua anapanga plani gani, ila tunamtafuta na tutamshika.
Na huyu mamba kwani ni shetani? Shows up when you least expect it na anapotea tu vile anataka.
Unajua pia mimi inanitatiza sana, lakini sahii sisi ninavyofikiria tutamkabidhi vilivyo, na nitajaribu kuzungumza na mkubwa kule wa station Tupate kumfuatilia na tukimpata atajua serikali ina mkono mrefu. Kwa swala hilo usijali kabisa.
Sawa, I hope kila kitu itakuwa sawa. Mimi sasa nataka kuenda because nilimwacha Lily hospitali, anafaa kuenda kuangalia wagonjwa na nilimwambia asitoke kabla mimi kuingia.
Asante sana. Asante sana kwa kuitikia mwito na usijali. Mwezi huu pesa itaingia kwa akaunti ya hospitali.
Thank you very much. I trust you.
You're welcome.
Let me be on my way.
Thank you.
Wananiita Gunduu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti atayenifaa, kwa kuwa mimi najua yatapita. Wanakijiji wote wataniimba. Oh, oh, oh.